Na mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Leo tuko hapa bandari ya Dar es Salaam ambapo ni mapokezi ya vifaa vingine vya uendeshaji wa reli ya kisasa ya SGR, ambapo zoezi la ushushaji linaendelea hapa bandarini kama ambavyo inashuhudiwa ni baadhi ya vile ambavyo vimekwisha shushwa mpaka sasa. Tuko na mhandisi Lamek Magandi, mkurugenzi wa idara ya uhandisi mitambo kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, anatueleza kuhusiana na mzigo uliofika hapa.
Mpaka sasa hivi tumeshashusha pisi za EMU 12 pamoja na vichwa vya nishati ya umeme viwili. Kazi hii tumeianza tangu siku ya Jumapili na tunaendelea vizuri na kazi hii na tunatarajia itakwisha kwa muda ambao tumejipanga. Baada ya vifaa hivi kutoka hapa, tutavichukua na kwenda kuviweka kwenye reli ya SGR na baada ya kuunganishwa vitaanza majaribio kwa ajili ya kuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Na mtazamaji, mara baada ya kusikia kuhusiana na zoezi la ushushaji hapa bandarini na mzigo ambao umefika, mhandisi Magandi pia ametueleza kuhusiana na seti ya kwanza ya EMU ambayo ilifika hapa nchini mwezi Aprili mwaka huu, nini hasa kinaendelea. Ametueleza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia ametueleza mpaka sasa ni vifaa vingapi ambavyo tayari tumepokea katika upande wa reli ya kisasa ya SGR.
Ningependa wafahamu kwamba seti hiyo ya EMU sasa hivi inaendelea na majaribio ambayo ni majaribio 13. Mojawapo ni la speed, lakini mengine ni ya mifumo mbalimbali ya umeme, upepo pamoja na mawasiliano. Na tunatarajia itakapomaliza itaanza kutumika kwa ajili ya safari. Baada ya kupokea vifaa hivi, upande wa vichwa tutakuwa tumeshakamilisha vichwa 17, lakini upande wa EMU mpaka sasa tutakuwa na EMU seti 3. Na vifaa ambavyo bado viko nchini Korea kwa ajili ya matengenezo vinaendelea na tutaendelea kuvipokea kadiri vitakavyokuwa vinamalizika kutengenezwa. Kwa sababu ya EMU, kwa sababu tulikuwa tumeagiza 10, maana yake tumebakiza 7.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni Samia Express, moja kati ya seti mbili ambazo zimefika hapa bandari ya Dar es Salaam kutokea nchini Korea ya Kusini. Nyingine ambayo iko hapa bandarini ni Magufuli Express. Ni mwendelezo wa mapokezi ya vifaa mbalimbali vya uendeshaji vya reli ya kisasa ya SGR hapa nchini, vifaa kutokea nchini Korea ya Kusini vikitengenezwa na kampuni ya Hyundai Rotem. Fahamu ya kwamba una nafasi ya kuendelea kufurahia usafiri wa hadhi ya juu kabisa, usafiri wa kisasa kupitia reli ya kiwango cha kimataifa na treni zinazotumia umeme kati ya Dar es Salaam na Morogoro kwa bei nafuu kabisa. Unaweza kukata tiketi yako kupitia sgrticket.trc.co.tz au katika stesheni za Dar es Salaam na Morogoro, lakini hata stesheni za kati. Kumbuka ifikapo Julai 25 mwaka huu, safari kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma zitaanza na historia itaandikwa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa bandari ya Dar es Salaam. Asante, naendelea kuifuatilia TRC Reli TV.